2005 hadi mwaka 2008, MwAnA kWeTu alikuwa mwanachuo wa chuo kikuu cha Tumaini Iringa akisoma shahada ya kwanza ya sanaa ya habari. Miongoni mwa masomo aliyosoma ni Feature Writing, News Analysis and Current Affairs. Nambari ya somo hilo kulingana na prospekta ya chuo hiki ya mwaka 2005, Journalism 304, ambayo ni kozi ya mwisho mwisho katika kufunga dimba la mafunzo ya miaka mitatu yenye mihula 6 na kozi 40. Kozi ya kwanza ilikuwa ni Communication Skills ambapo nambari yake ni Language 102 na kozi ya mwisho Newspaper Journalism nambari yake ni Journalism 331. Feature Writing, News Analysis and Current Affairs, kozi nambari Journalism 304 ya shahada ya sanaa ya habari ilifundishwa na mhadhiri Simon Mwanaberege ambaye ni miongoni mwa wanahabari wakongwe hapa Tanzania kwa sasa, mwana CCM na sasa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri moja nchini Tanzania. Somo hili wakati huo katika darasa zima la wanachuo karibu 60 lilisomwa na wanachuo wawili tu, Cloud Mshana na Adeladius Makwega. Haya MwAnA kWeTu anayakumbuka tu. Hawa wanachuo 58 waliobaki, baadhi yao walisoma public relation na wengine walisoma radio na TV journalism. Darasa la wanachuo wawili lilikuwa zuri na pia lilikuwa gumu, maana mtaandika makala 10, kila mmoja makala 5. Mkimaliza kila mmoja anahariri makala zake, alafu kila mmoja anamkabidhi mwenzake makala hizo, anazipitia neno kwa neno na maudhui kwa maudhui, makala moja baada ya nyingine, alafu kila mmoja anarudishiwa makala zake anazipitia, alafu Cloud Mshana ambaye alikuwa na ujuzi wa designing anapachika katika ramani ya gazeti hilo. Mnakaa pamoja, alafu mnampelekea mhadhiri Simon Mwanaberege, anazipitia makala moja maudhui pamoja na neno kwa neno. Akimaliza mnarudishiwa tena, mnahakiki kwa kufanya marekebisho. Mara ya mwisho gazeti linatolewa nakala kadhaa na kusambazwa. Kazi hii ilikuwa ya kila wiki na kila mwezi mara mbili ndani ya miezi 6.
And we wish that we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Awali wanachuo wote waliosoma shahada ya sanaa ya habari walikwenda mafunzo ya vitendo. MwAnA kWeTu alichukua barua yake na kuipeleka Media Solution Limited, ambao walikuwa wakichapa magazeti mawili dada, yani This Day na Kulikoni. Ofisi zao zilikuwa mkabala na posta mpya, ghorofa ya Haidari Plaza, ghorofa ya 5 kati ya 6 jijini Dar es Salaam.
Love and feel at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu hapo alipokelewa vizuri na mhariri mtendaji wa chombo hiki Evaristo Mwitumba, na kwa bahati nzuri alifanya mafunzo haya ya vitendo kwa kipindi cha miezi 6. Miezi 6 hii ilikuwa ni muda mrefu, huku shajara ya MwAnA kWeTu imenukuu matukio mengi yenye maudhui mbalimbali hapo hapo Media Solution Limited. Na kuomba msikilizaji wangu nikusimulie tukio hili. Siku moja MwAnA kWeTu alitoka zake Mbagala na kufika hapo Haidari Plaza kupitia mlango mkuu wa mkono wa kulia. Akasogea hadi eneo la kupanda lifti. Akiwa hapo alikutana na Pendo Paul ambaye alikuwa mfanyakazi wa magazeti hayo na yeye anangoja lifti. Wakaongea maneno kadhaa, alafu kikaja kikosi cha watu kama 7. Miongoni mwao alikuwa ni marehemu Reginald Mengi ambaye alikuwa mkurugenzi mtendaji wa IPP. Lifti ilipofika, Mengi na kikosi chake wakaingia hapo ndani. MwAnA kWeTu na Pendo Paul hawakuingia ndani ya lifti kwa heshima ya ndugu Mengi. Mzee Mengi akasema maneno haya: jamani, tumewakuta kweli, tumwache mama mjamzito? Jamani, tunaombeni ingieni twende sote. Ndani ya lifti hii MwAnA kWeTu akabonyeza nadhani ghorofa kati ya 5 na 6, nacho kikosi cha mzee Mengi. Mtu mmoja akabonyeza kitufe nadhani cha ghorofa ya mwisho kabisa la ghorofa hili la Haidari Plaza. Hapo lifti inapanda. Mzee Mengi akawa anaongea na Pendo Paul mambo ya utani hili na lile.
Tukafika ghorofa la 5, 6, tukashuka na kuingia Media Solution Limited ambayo pia ilikuwa inamilikiwa na Mzee Mengi. Hapo imeshapita miezi kadhaa na haya mazoezi ya vitendo ya uandishi wa habari yanapamba moto. This Day ilikuwa na msimamizi wake, nayo Kulikoni ilikuwa na mhariri wake ambaye alikuwa ni Nyaronyo Kicheere. Mkubwa zaidi alikuwa ni Evaristo Mwitumba. Nyaronyo Kicheere alikuwa chakaramu mno, huku akiwa na maneno ya kutisha sana, huku akiwa pia na utu wa kiwango cha juu. Huyu bwana mdogo anatokea chuo kikuu cha Tumaini Iringa. Tupo naye hapa. Hawa ni vijana wa Baba Askofu Mdegela. Aliyesema maneno haya alikuwa ni Basilus Namkwambe, wakati huo akiandikia gazeti la This Day habari za mahakamani. Mwaka 2018 Basilus Namkwambe alikuwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Mbeya kama wakili wa serikali. Leo huyu bwana mdogo anatakiwa kutuandikia uchambuzi wa masuala ya rushwa katika siasa, lakini vipi huyu bwana mdogo ana akili ya kufanya kazi hii? Sisi watu wa kanda ya Ziwa tuna akili sana, maana tunakula samaki. Wewe bwana mdogo unatokea mkoa gani? Hayo yote yanasemwa na Nyaronyo Kicheere. Mwanakwetu akajibu kuwa kwa asili yeye anatokea mkoani Morogoro. Morogoro mna viluilui tu. Morogoro hakuna samaki. Kanda ya Ziwa unakula samaki kwa kuchagua, leo sato, kesho sangala, mwaka mzima. Ndiyo maana tuna miili mizuri na warefu. Haya maneno anasema mhariri Nyaronyo Kicheere hapo katika chumba cha habari cha magazeti ya This Day na Kulikoni. Kumbuka tu msikilizaji wangu, Kulikoni na This Day yalikuwa magazeti ya habari za uchunguzi, na mwanahabari ambaye alikuwa mahiri wa habari hizo alitambulika kwa jina la Baraka Islam, na mara chache mno jina lake lilipachikwa katika habari hizo. Mara nyingi habari zake ziliandikwa na mwandishi wetu. Baraka Islam alikuwa na muonekano wa nje kama chotara wa Kimanga, lakini kwa utafiti wa Mwanakwetu alibaini kuwa Baraka Islam alikuwa ni mtu wa Tanga. Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu kapewa kazi ya kuandika uchambuzi juu ya rushwa katika siasa. Mwanakwetu anaandika nini? Mwanakwetu pia alisisitizwa aandike uchambuzi huu huku yasipungue maneno 900. Kazi hiyo ikamilike kabla ya saa 6 mchana. Haya maneno yanazungumzwa ni saa 3 kamili ya asubuhi. Mwanakwetu aliandika uchambuzi huu. Chama cha Mapinduzi CCM ni chama kikongwe nchini Tanzania ambacho kimerithi mikoba na vibuyu kutoka TANU na ASP. Ukongwe huo, mikoba na vibuyu vyake vinapata misukosuko mikubwa kutokana na siasa zake kugubikwa na wimbi la rushwa. Je, rushwa ndani ya CCM inaweza kukiacha chama hiki salama? Hivi karibuni CCM imefanya uchaguzi wake ndani ya chama hiki huku ikichagua viongozi kadhaa tangu mashinani, matawini, katani, wilayani, mkoani na hata taifani. Kilio cha rushwa ndani ya CCM kinajirudia rudia kila kona kama santuri inayogoma cheza redioni. Wana CCM wakishuhudia Philip Mangula akipigwa daflao na Deo Sanga Japipo katika mazingira ya kustaajabisha mno. Kwa hakika uwezo na wasifu wa Philip Mangula hakuna wa kuhoji, lakini maamuzi yaliyofanywa na wajumbe wa vikao hivyo yanaibua hoja zinazohitaji majibu. Wajumbe hao wa mkoa wa Iringa nyumbani kwa Chifu Mkwawa walipomaliza uchaguzi ngazi ya mkoa, walifunga safari kuelekea Dodoma kupiga kura ngazi ya taifa.
Oh no. Je, uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Angepewa mabilioni tungetupwa mbali sana. Angepewa mabilioni tungetupwa mbali sana. Uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Uzuri ni kwamba Mungu hapokei rushwa. Angepewa mabilioni.
Safari ya kutoka Iringa kwenda Dodoma katika basi maalum ilikuwa ngumu kutokana na barabara mbovu na ya vumbi, lakini hilo halikuwanyima wajumbe kuwanadi wagombea wanaowaunga mkono safarini. Jamani ye, mnaiona hii picha? Mnamuona huyu mgombea ametimiza vigezo vyote?
Mwanachama mwaminifu, mwanachama mwadilifu, amelelewa ndani ya chama, amevaa sare zake za chama, lakini hana maboresho. Je, anafaa au hafai? Wajumbe walipoulizwa swali hilo, wajumbe ndani ya basi hili wakajibu hafai. Kijana aliyekuwa na nadi akawa anaendelea na kazi yake, akachukua picha nyingine ya mgombea wa ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ndani ya basi hilo. Jamani, huyu mgombea bila ya kusema maneno mengi, kwanza ameshatoa maboresho. Je, anafaa au hafai? Wajumbe safarini Dodoma wakasema kwa kauli moja, anafaa. Walipofika Dodoma, wajumbe walipiga kura na waliotoa maboresho mambo yao yalifanikiwa vizuri na wakashinda. Wengine waliokuwa na mkono wa birika walidondokea pua. Safarini MwAnA kWeTu alikuwepo akijiuliza haya maboresho ni nini? Baadaye alipotafuta majibu aliambiwa kumbe wajumbe walibatiza rushwa kuwa maboresho. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anafanya kazi aliyopewa na mhariri Kichere. Hii ni mwaka 2007. Mhariri wa gazeti ya Kulikoni ndugu Nyaronyo Kichere alifurahishwa mno na huu uchambuzi, na kweli siku hiyo fuata uchambuzi huu ulitoka katika gazeti hilo ukurasa wa 3 ukipewa kichwa hiki: CCM ilibatizwa rushwa kuwa maboresho Dodoma. Mwandishi ni Adeladus Makwega.
Hata nyumbani ukipatwa na majambazi, kupiga 99 masema sisi hatuna gari, lete 5,000 ya petroli, saidia utumishi. Mahakamani hela ndiyo haki, kwa elfu chache mshtakiwa ndiwe mshtaki. Utajiri huwa ushahidi, twarudisha jamhuri yetu nyuma. Jamani, nchi ya kitu kidogo ni nchi ya watu wadogo. Ukitaka soda ewe inspekta.
Mhariri wa Kulikoni ndugu Nyaronyo Kichere awali alifanya kazi kama mwalimu huko mkoani Morogoro na baadaye kuajiriwa na Radio Tanzania Dar es Salaam na baadaye kufanya kazi kama mwanahabari katika vyombo binafsi na pia kufanya kazi kama wakili wa kujitegemea. Nyaronyo Kichere siku hii alisema maneno haya: kijana, nimeusoma uchambuzi wako, nimeupenda sana. Kumbe hata watu wa Morogoro wanakula samaki. MwAnA kWeTu alipokea pongezi hizo kwa mikono miwili.
Huko Kenyatta madawa zimeisha, mashiti zauzwa marikiti 100 kwa 100. Wafanyikazi waenda miezi bila pesa, ni bahati ukitibiwa. Mzigo wetu unazidi kuwa mzito, watoto wanne na mshahara wa 2,500 ya vitabu na viatu na vyakula. Nauliza na Mbotela, je, huu ni ungwana? Nchi ya kitu kidogo.
MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Shabaha ya makala haya zipo tele, lakini miongoni mwao ni swala la rushwa ndani ya CCM. Lipo lakini limefumbiwa macho muda mrefu. Rushwa ndani ya CCM ni jipu ambalo ipo siku litatumbuka. Viongozi wa CCM wa sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 walifanyie kazi jambo hili mara moja.
See them fighting for power, but they know not the hour. Though they bribing with their guns, spare parts, and money, trying to belittle our integrity now. They say what we know is just what they teach us, and we're so ignorant, 'cause
Shabaha ya mwisho wa makala haya MwAnA kWeTu amekumbuka tu maisha yake ya chuo kikuu na namna alivyofanya mazoezi ya vitendo ya uandishi wa habari pale Media Solution Limited, Haidal Plaza, Dar es Salaam mwaka wa 2007. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, Morogoro hakuna samaki bali kuna viluilui. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ooh wee, ooh wee, ooh ah, ooh. Ooh wee, ooh wee, ooh ah. Well, what we know is not what they tell us. We're not ignorant, I mean it, and they just cannot touch us. Through the powers of the Most High, we keep on surfacing. Through the powers of the Most High, we keep on surviving in this ambush, in the night, and by society.